Ni mto ambayo kwamba akawa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku alipoenda al-Isra wal Mi'raj, mto kama huu aliuona. Pia mto kama huu ni mto ni special kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika Al-Qur'an, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Safi. Ah, unajua wao ni majina, sasa unaona pengine lazima mpaka mtu mwenyewe hawakusudi.
Mto kama huo ambao ni Rahiqul Makhtum ni special kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe tunafanya nini kupata mto kama huo? Tunafanya bidii kupata mto kama huu, si mto mwepesi. Kisha baada ya hapo, kwa haraka haraka, kinywaji kama huo kama hiyo ukipewa, sharbatan la yadhmau ba'daha abadan, Mwenyezi Mungu akisha kunyesha hiyo kinywaji ambao ni maji yanatoka katika Rahiqul Makhtum, baada ya hapo hutasikia kiu milele.
Hiyo grisi. Simama kwa huku.
Kivipi? Na peponi hakuna nini?
Hata wazimu simama hapa.
Peponi kuna njaa? Peponi kuna kusikia kiu?
Kwani umekuwa duka? Simama hapa.
Hmm? Jamani, peponi kuna kusikia kiu kweli?
Kwa duka wewe. Unaona hapa? Si imekuwa nyeusi?
Hakuna. Hata kikiingia kama hivi utatoka wapi?
Unagonga hapa, unaona imekuja hii. Unapandisha hii. Ile ukiona imekuwa nyeusi na unatafuta hii.
Ha? Kwa sababu peponi watakaohukumiwa kuingia peponi kule hakuna kusikia kiu.
Unafanya hivi, unaona?
Sasa kinywaji kama hii mtu atanyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ambayo kwamba imepulizwa barabara ya mwisho, watu kutoka katika makaburi kukimbia katika mahshari.
Unaona? Usiguse huku. Hapa hapa.
Wewe ambao umemfuturisha mtu mpaka ukala kashiba, wewe baada kutoka makaburi yako kupasuka tu unakimbia, kwa sababu pale kila mtu anakimbia, ndio kukimbia katika uwanja pale, wewe utatoka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe atashika jukumu, atakuja na kinywaji atakunyesha wewe.
Kazi yako ni hiyo.
Baada ya pale kuna kuketi mahshari pale, jua litakuwa kiasi cha shughuli, jua ni kali, wengine mpaka watamezwa, hata joto litawameza joto, watakuwa yani mpaka huko kwenye koo, wengine juu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyesha wewe mwenyewe, bimaana katika ile uwanja wewe wenzako watakuwa na kiu, lakini wewe utasikia kiu pale. Pia hapo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna marhala matatu siku ya Kiyama. Kuna watu ambao.